Arusha sijajua nimefika fikaje, ila kuna mama anatumikishaga.
Mama anawatumikishaga.
Eh, ndio.
Ehe. Leo imekuwaje ukaangukia hapa?
Leo ndo sijajua kimekuwaje, tulikuwa wengi na wenzangu.
Sawa.
Sasa wenzangu sijajua wameelekea wapi, mimi nikajikuta nimeshatua hapa.
Sawa.
Eh,
Wengi mlikuwa wangapi?
tulikuwa 11.
Sawa.
Ina maana 10 hawapo, mimi ndo wa 11.
Sawa. Ehe, mume wewe umeolewa?
Nimezaa watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Ehe, na mume yuko wapi?
Mume alishafariki.
Wewe ndio ulimuua?
Hapana, alipata ajali.
Nani alimuua? Alipata ajali.
Ndio ya pikipiki.
Nani alisababisha hiyo ajali?
Alikuwa anaendesha tu barabarani.
Sawa.
Alikuwa anaenda Tanga.
Imekuwaje ukaangukia Arusha?
Sijajua maana yule bosi wangu aliniambiaga mimi nina kiburi.
Ehe.
Eh.
Una kiburi.
Maana hata juzi akitupanga kazi nilimwambia mimi hizi kazi sitaziweza.
Ehe.
Maana wenzangu wana miaka, mimi sina miaka ya hapo kazini.
Sawa.
Anaitwa Jamila. Anatumika kama hivi tuko 11, kuna yani makundi makundi, kuna wengine wanatumwa kwingine, wengine wanatumwa kwingine.
Sawa.
Wanaume ni wadogo wadogo tu, wako saizi hii.
Sawa.
Yaani akiinamaga hivi unakuta tumeshaondoka, tunaenda kutua.
Yaani mkiinama tu.
Huyo mama akiinama hiyo akiamka unakuta tumeshaondoka, tumeenda kutua kama ni wapi huko. Yaani kwa hapa Arusha mimi ndo mara ya kwanza.
Sawa.
Kweli.
Imekuwaje?
Alishaniambiaga mimi ni mbishi sana.
Sawa.
Iko siku hapa sijajua kwa kweli kaka yangu.
Sawa.
Tunaendaga mpaka huko tunarusha. Yaani anatupaga na madao madao tunaenda
Mnaenda kurusha kwa mtu.
Okay, ongea eh.
Anasemaga hivyo ni vitu yani tukishikilia vile ndo vina nguvu.
Wewe una miaka mingapi?
Wewe una miaka mingapi sasa?
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Huyu mama ambaye mchawi amekamatwa katika familia yake ni mmoja wa msharika wangu katika ile madhabahu, na ni mojawapo ya maombi ambayo tulikuwa nayo ya mfungo wa siku 7. Sasa katika mfungo wa siku 7 tulikuwa tuna maombi ya nguvu ambayo tulikuwa tunaita nguvu ya Mungu ya kukamata kila wachawi kwenye familia. Namshukuru Mungu amefanya kwamba tumeona kwamba Mungu amefanya na mchawi amekamatika katika familia ya huyu mama.
Mume wangu. Alafu kwetu mama yangu ana misukule 11 ambao wa kiume watatu na sisi tuko 8. Maana nimwambia jieleze, maana hapa utauawa. Akasema ndio hivyo hali halisi. Alafu mimi nina watoto wawili. Nikamwambia sasa kwa nini unafanya hii kazi? Anasema sijui hata, maana mimi natumikishwa na mama yangu. Nikamwambia sasa utafanya nini? Akasema mimi hata sijui, sijielewi hata kwa nini niko hapa. Nikamwambia utaendelea kuwa mchawi? Akasema sio kwamba napenda, mama yangu ndo ananitumikisha. Kwa hiyo mimi hata sijui nifanye nini. Nikamwambia sasa cha busara jieleze ili hao wananchi wasikue, maana sisi ni wazazi tuna watoto. Mimi mwenyewe naamini kwamba unatumikishwa, maana wewe ni mtoto mdogo. Una miaka mingapi? Akaniambia nina miaka 25 na nina watoto wawili. Na mume wake nahisi amekufa, ndio yuko kwenye ile chupi aliyevaa kwenye ungo. Alikuwa na ungo, maana mimi alikuwa yuko peku, maana ana viatu. Kwa hiyo hali halisi ya yule dada ni anatumikishwa na mama yake mzazi na wana misukule wa 11 wakiwepo watoto. Mume amelogwa, ndio ile chupi yake imeiko kwenye ungo.
Haendi baba. Baba haendi. Kiukweli haendi. Anao mpaka mwiko wa fundi. Ametoa wapi? Mwiko wa fundi anatembea nao baba anayo.
Tukio hili limetokea kwa mida saa ngapi?
Imetokea mida saa 12. Amekaa kuanzia saa 9 usiku nadhani hapo. Baada ya watu kupiga uui uui, watu tumewahi. Tumemkuta yuko kwenye ukuta hivi, kwenye nguzo katikati ya pembe hivi. Kasimama. Hawezi kufanya hivi, hata ungo hawezi kushusha, watu ndio wamefanya kumnyang'anya. Ungo wake hataki iachiwe. Watu wamefika wengi. Baada ya tukio wanaanza kutusogeza, sogea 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 sogea. Na wakati mchawi wetu kashikwa vizuri, kakaa vizuri, kaja kufuata nini? Kutoka Kondoa ametumwa Tanga. Naomba mnisaidie waandishi wa habari, hapa si Arusha. Sasa anakoseaje Tanga? Kila siku anaenda, ni mara ya 30 na ngapi huko? Wako 11 mwaka mzima, anakoseaje? Katumwa huyu. Na wachawi wengine tunawatumia ujumbe. Huyu wa leo ni mfano. Nyewe wengine mliobaki hatutawaacha, tutawachoma na mtakula mawe.
Sijajua kwa sababu nilikuwa nimeenda kwenye maombi. Nikaona mwenzangu ameshuhudia, akasema nimechanganya chumvi na unga nikamwaga nje. Na mimi jana nikaomba, nikaomba, nikachanganya chumvi na unga nikamwaga nje. Nikasema Mungu nionekanie na mimi. Ndio sasa kijana akafagia asubuhi, alipokuja akamwaga samadi pale, ndio akamkuta pale amedondokea pale, akakuja akaja polepole mpaka akasimamia hapo.
Jamani, kwa sababu wachawi, naomba serikali itusaidie jamani, kwa sababu nasikia uchungu hata siwezi kueleza matatizo tunayopitia. Mtaa wetu umekuwa kila siku tunasema kwamba ni wachawi ndio wanatufanyia haya,